Haya, ongeza hizi, ongeza hizi. Haya.
Hizi si nyingi hizi.
Ah, hebu funga hizo nyingi na nkuni za kupikia siku moja tu hizo. Pitisha kamba huko chini, ehe.
Lakini hizi wajua za dunga watu hizi, sijui vide gani.
Pitisha kamba huko chini, wadungwa vipi mtoto wa kiume wewe? Wewe si wamtaka Zuu wewe, ama umtaki?
Nataka.
Haya, kama mtaka afunga, kaza vizuri, ehe, zungusha hivyo kabisa. Haya, ehe.
Si hivyo basi.
Eh, hivyo. Haya, beba twende zetu.
Mimi ndo nabeba.
Kwani ulikuwa unataka nani akubebee wewe? Kwa hiyo mimi ndo nikubebee kuni? Wewe wamtaka Zuu wewe?
Basi.
Wamtaka Zuu na kuuliza?
Basi nitabeba.
Siku ngapi?
Siku 10.
Aya, beba twende zetu. Kichwani juu juu kichwani, ehe, ehe. Aya, wamtaka Zuu mtaki?
Lakini haribu kofia yangu wajua hiyo.
E, sawa na iharibiki utaenda kufua huko nyumbani. Dada yangu ataenda kukufulia. Aya, nyoosha, mimi niko nyuma, twende. Hayo ndio maisha ya huku sasa.
Sawa.
Twende, siku ngapi?
Siku 10.
Ah, twende. Ah, tutembee basi kama umekula.
Pole pole sasa uone kama nabeba vitu hapa juu.
Hebu twende bwana. Twende, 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 twende. Sitaki maneno mimi. Pole pole Mlamu, sasa mbona unarusha hivyo?
Nachoka bana. Ndio, mimi nachoka.
Hizo kuni wazirusha hivi kweli?
Kaka, sio vizuri vamba.
Wajua huyu ana mchezo huyu. Wajua huyu ana mchezo huyu.
Sasa mimi na kule tunakwenda kutafuta kuni nazibeba mimi mpaka hapa. Yeye habebi chochote.
Mimi mbebe kuni ndio ninataka kuolewa mimi?
Sasa si wapumzisha.
Napumzisha, nimpumzishe kazi? Mwanaume ni kazi.
Kuwa na roho ya utu pia, uone wenzako wachoka.
Hachoki huko.
Eh, mwambie mimi nachoka.
Kwa hiyo mimi sina roho ya utu? Mimi sina roho ya utu, ningetaka kukupa dadangu. Kwa hiyo wantukana, mimi sina roho ya utu kwa hiyo? Kwa hiyo mimi sina roho ya utu? Mimi sina roho ya utu?
Pole basi.
Mimi sina roho ya utu, ndilo swali ninalouliza. Sina roho ya utu, kwa hiyo mimi?
Hajamaanisha hivyo, kaka.
Eh? Mimi sina roho ya utu?
Mwambie basi.
Eh, nakuuliza swali mimi, kwa hiyo sina roho ya utu, si ndio?
Msamaha.
Pole basi, aishe.
We siku ya kwanza tu unalia namna hii. Hizo siku 10 utazimaliza kweli? Siku ya kwanza kazi zote zimekushinda hapa. Alafu wantukana, ananiambia mimi sina roho ya utu. Kwa hiyo mimi ni jambazi?
Mimi sijakutukana, mimi si ninaongea tu.
Umeongea tu. Kwa hiyo huko kwenu watu waambia hawana utu.
Msamehe.
Atanikata na panga huyo.
Nkukate na panga na kuhitaji.
Msamehe.
Kama hawezi aondoke, uchukua nguo zako uondoke. Umesikia bwana?
Basi.
Sisi hatukubembelezi hapa. Kama utaweza kazi utamchukua dada yangu. Jay yuko pale bwana. Yamtaka huyu hata leo huyu.
Basi aishe, nitafanya.
Yule ndio mwanaume niliyempendekeza. Sikiliza nikwambie tu kweli. Sina haja na wewe mimi bwana.
Mimi hoja wako sitaki hata kumsikia.
Haya, usitake kumsikia, lakini habari ndio hiyo. Wewe wanitukana mimi, wananiambia mimi sina roho ya utu mimi. Mimi sina roho ya utu mimi. Mimi waniambia sina roho ya utu. We namna gani bwana?
Yaishe basi.
We, chunga kauli zako bwana hapa. Kubeba kuni ndio useme sina roho ya utu? Wewe mwanaume gani wewe? Ulipenda nini hapa muozo namna hii huu?
Na kitu mimi ndo nafanya, kuchota maji mimi, kuchota.
Jikofia tu. Abaki hapo no. Ajikofia lake lo kama likabidhiwa msikiti.
Kae kule upumzike.
Ushapika?
Bwana, hebu kaa kule upumzike, ngoja nimalize kufagia.
Mwanitesa nyinyi, sawa. Haya, sawa. Nitavumilia tu mimi.
Ah! Jay huyo.
Niambie bana.
Poa poa ndugu yangu.
Safi.
We!
Eh?
Dume la kazi.
Kazi inaendelea bro.
We!
Eh, si unajua.
Imeanza lini?
Mpaka sasa hivi ninamaliza kama siku kadhaa hivi yani.
We.
Eh, napotelea hapa tu.
Na ubwaga huu.
Unajua jana nilipita na pale kwako jioni. Nilikuwa naenda dukani, sikukuona. Nasema je, yuko wapi? Nikaita lakini nikasema ah.
Wewe ukinikosa kule, mimi basi niko hapa. Maana hapa ndo natafuta.
Ah.
Eh, angalau tuishi.
Naelewa bwana, naelewa bwana.
Unajua? Ah. So ukiona mimi ninapotea, mimi niko hapa.
Unakwama wapi ndugu yangu?
Kwa nini kaka?
Kwa sababu haya ndio maisha. Ukiona mwanaume una kazi yako kama hivi, unaweza ukajitegemea, basi ni ule muda sasa utafute mwenza muishi, utafute mke kaka, muwe pamoja.
Ah ah, sio kwamba eti silifikirii, lakini naona kama bado mapema sana.
Amna, amna ndugu yangu.
Ha?
Amna. Mimi kama si ule mke wangu kufa, mimi ndio wa mapema sana. Nilivyojua tu na kibarua naweza nikajihangaikia nkalima, naweza kuleta tonge mezani, basi nikaoa ndugu yangu, kwa sababu unapooa mapema Jay, hata milango mingine ya riski inafunguka.
Hivi unaona kabisa hii kazi yangu hii inaweza kumlisha mwanamke hii kazi?
Ah, ndugu yangu, sasa mimi ndio maana huwa nakwambia mimi sitaki kukupa shida wala sitaki utafute mwanamke wa wapi aje akutese.
Eh.
Mimi ndio maana nataka nikupatie yule dada yangu. Hili swala mbona wewe unalikwepa kwepa Jay bwana?
Beka bana.
Mimi na wewe tumekuwa kama ndugu, nataka huu ndugu wetu sasa tulete karibu.
Beka bana.
Umenielewa?
Basi nipatie muda kidogo, nipatie muda angalau niweze kujikidhi kidogo, pia niweze kuwekeza wekeza pia. Nikimchukua yule nani dadako, awe maisha yake pia kwa mazuri. Wala kasema sasa nimchukue dadako jamani, namlisha nini jamani?
Je, unakwama ndugu yangu? Hizi ndizo kazi hizi. Kuna mambo yanaendelea hapa ambayo huyajui wewe, na sitaki haya mambo yajitokeze. Sasa hivi vile na haraka, lakini nitakueleza.
Sikiza jirani yangu, mimi acha nipige pige hizi kazi, lakini hilo jambo lako mimi nitalifikiria. Mbona mimi nitalifikiria.
Zuni wako yule je anakushinda.
Acha mambo yako.
Zuni wako ndugu yangu.
Ah, wewe.
Mimi nataka nikupe bwana. Ah, sawa, endelea na kazi.
Ah, bwana.
Mimi nakuaminia. Eh, nakuaminia Jay bwana.
Lakini bwana kwa utani wewe.
Baadaye ndugu yangu. Baadaye zuni wako yule ndugu yangu.
Ah, bwana.